Katika chama cha ODM na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna kuhusu wadhifa wenye utata wa katibu mkuu bado unaendelea kuchemka baada ya chama cha ODM kusalimu amri kumtimua Sifuna kutokana na uamuzi wa mahakama jana Alhamisi. Katika maamuzi yaliyosomwa na katibu mkuu katika chama hicho kwa sasa Catherine Omanyo, ni kwamba kilisema kufuatia maagizo ya mahakama kutatua tofauti zake na Sifuna chamani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau, ni kwamba seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi hakuponea katika mkutano huo wa leo.
Peperusha kofia kabisa, peperusha kabisa.
Kiongozi wa chama cha ODM Oburu Oginga alichukua rasmi usukani kama kiongozi wa chama, huku washirika wake wakiidhinishwa na kikao spesheli cha wajumbe kuwa viongozi wa chama. Licha ya kuwafokea waasi chamani, wajumbe wa chama cha ODM hata hivyo walilemewa kumtimua seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na kumpiga teke seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi katika wadhifa wa naibu kiongozi na nafasi hiyo kuachwa wazi.
The minority will have their say and the majority will have their way. That is how democracy works. Democracy does not mean chaos.
Ukiwa umeasi, umebatizwa, huwezi ongoza, unaenda pale nyuma unakuwa mshiriki.
Wajumbe wa chama wakimuidhinisha Oburu kuwa kiongozi rasmi wa chama na washirika wake magavana Simba Arati, Abdul Swamad Sharif, Gladys Wanga na wengine katika nyadhifa mbalimbali.
We must now put our house in order, steady ourselves and prepare for the road ahead. Baba left us a party forged in sacrifice and tempered in struggle.
Oburu akipewa idhini na wajumbe kuongoza mazungumzo ya kuunda muungano na Rais William Ruto, mabadiliko ya uongozi chamani kama yalivyopitishwa na Baraza Kuu la chama na la kitaifa, kukubaliana na mahakama kwamba mzozo wake na Sifuna utatuliwe chamani na kwamba lazima kila kiongozi afuate kanuni na sheria za chama.
ODM is in power and we are not ashamed to say we want power and we are going to remain in power.
Binti ya marehemu kiongozi wa chama Winnie Odinga aliyefika akiwa amechelewa akitaka ODM kuzaliwa upya na kukumbatia waasi chamani.
The owners of ODM have today declared that Daktari Oburu Odinga is our party leader to take us forward and has declared to
Kufuatia kikao spesheli cha wajumbe hii leo, chama cha ODM kinatumai kitaweza kuzungumza kwa sauti moja na kuwa na msimamo thabiti kabla ya uchaguzi mkuu mwaka ujao. Apollo Kamau, TV47, Nairobi.